Katibu Mkuu wa Wanafunzi na Vijana wa Kiislamu Tanzania wilaya ya Morogoro mjini Bwana Hassan Saidi amewataka wazazi na wanafunzi wa Kiislamu kutambua na kuthamini mchango wa taasisi hiyo inayopambana kutatua changamoto za Waislamu nchini. Ameyasema hayo mapema leo hii katika sherehe za mahafali zilizofanyika kwenye ukumbi wa Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro MUM.
Tunamshukuru Allah kwanza kwa kufikia mpaka siku ya leo na kufanikisha shughuli yetu nzima hii ya hafla fupi ya mahafali ya wanafunzi wa Kiislamu kidato cha 4 mpaka hapa tulipo, kwani si kwa uwezo wetu bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetufanikisha hilo. Nachopenda kuzungumzia tu hafla yetu, Allah amejalia imeanza salama mpaka sasa inayoendea mwishoni, nako pia tunaomba Allah aimalize salama. Ninachotaka kusema tu wito wangu kwa wanafunzi na wazazi wa Kiislamu ya kwamba watambue umuhimu na ubora wa jumuiya hii ya wanafunzi na vijana wa Kiislamu Tanzania TAMSYA, kwani ndiyo jumuiya pekee inayofanya kazi kubwa kuwafikia wanafunzi, kutatua baadhi changamoto za wanafunzi zinazowakumba na kuangalia vitu gani vya msingi wanafunzi wanapokuwa mashuleni kuvifanya na vile ambavyo si vya msingi kuvifanya waviache. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa ufupi wake naweza nikasema jumuiya ya TAMSYA imefanikiwa katika mambo mengi sana. Kama una kumbukumbu zenu nyuma, mkirudi nyuma, kabla ya miaka hii 2015 kuja nyuma huku, kulikuwa na migogoro mingi sana mashuleni. Migogoro ilikuwa ya kutosha, yani migogoro mingi sana, kwa maana ya kwamba wanafunzi walikuwa wakishauti kidogo tu pale endapo mtu yoyote anapokuwa ameenda kinyume kidogo na dini, kwao ilikuwa kushauti na kuandamana ni kitu cha kawaida na migogoro mingine. Lakini kupitia TAMSYA tumeweza kuhamasisha au kuwaelimisha vijana wetu wa Kiislamu watambue kwamba dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio dini ya ugomvi wala dini ya nini, ni dini ya busara na dini yenye hekima na dini inayomjali kila mtu. Pale anapokosea ni kumrekebisha, bali sio kwa kutumia nguvu, ila isipokuwa ni bora zaidi kwanza mtu akaanza na kumwambia yule ambaye amekosea kwamba hivi sio, na mwisho wa siku atarekebishika.
Aidha, mgeni rasmi wa shughuli hiyo Mheshimiwa Seif Chomoka amewaomba viongozi wa taasisi hiyo kuzidisha mbinu za kiutendaji kwani kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili.
Nilikuwa mwanachama wa TAMSYA kipindi kinaitwa TAMSA, na nilikuwa kiongozi pale shuleni kwetu Daranosi. Lakini hata nilipoenda form 5 na form 6 vile vile nilikuwa ni mwanachama na nina vyeti vya TAMSA. Ushiriki huu ni ushiriki mzuri sana, nipongeza na ninatamani kiendelee, kwa sababu moja kati ya malengo yake ni kuwaweka vijana wa Kiislamu pamoja, ni kutuweka pamoja vijana wa Kiislamu tunaokuwa mashuleni, lakini kufundisha elimu ya dini.